Yes, mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Mimi ni Messi Malio na leo tuko shirika la bima NIC. Tutazungumza na wahusika wa hapa. Leo niko na mkurugenzi wa masoko na huduma kwa wateja, Mr. Yesaya Mwakifulefule. Karibu sana. First of all niwapongeze sana kwa tuzo, mliingia kwenye category katika maonyesho ya Sabasaba. Niwapongeze sana.
Asante, tunashukuru na huu ni mwanzo tu wa mambo mengi makubwa na mazito ambayo yanakuja kwa wateja wetu na kwa Watanzania kwa ujumla. Arejea kuacha kushiriki maonyesho Sabasaba, na ikumbukwe tu kwamba Shirika la Bima la Taifa lipo hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 58. Ilianzishwa mwaka 63. Na toka hapo tumekuwa tukishiriki katika ma exhibition mbalimbali ambazo zinaandaliwa na serikali.
Kuingia kwenye category kama ambavyo umeingia sasa hivi.
Siwezi nikasema kwa mara ya ngapi, lakini tumekuwa tukishinda huko nyuma. Nafasi za tatu, ya pili, ya tatu nafikiri huko nyuma, lakini this time around tumeweza kushinda hiyo nafasi ya kwanza katika kategori ya mataasisi ya bima hapa nchini, lakini pia hata mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana ya NSSF, PSSF na WCF. Yeah.
Na kwa pale katika maonyesho mliweza kufikia jumla ya watu wangapi ambao wameweza kupata huduma za bima?
Jumla ya kwanza niseme tu kwamba pamoja na gonjwa la COVID ambalo limeendelea kusumbua nchini Afrika na duniani kwa ujumla, mapokeo ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu makubwa. Watanzania wengi zaidi waliweza kutembelea maonyesho yale, na sisi tu kwa rekodi zetu wageni waliopita ndani ya banda mpaka tunafunga juzi tarehe 13 walikuwa karibu 1560 na kitu. Yeah.
Na watu waliweza kupata huduma.
Of course wako ambao walipata huduma, maana tulikuwa tuna live office pale. Tulihamisha ofisi kutoka makao makuu kupeleka pale. Wako waliokuja kukata bima za moto na majanga, wako waliokuja kukata bima za magari, na tunauza product ya Bima Flex, bima nzuri kabisa. Lakini wako ambao walikuja kupata huduma tu, elimu kwa ujumla kuhusiana na bima. Lakini pia bima ya kilimo ambayo NIC tunaitoa, pia wako ambao wastaafu na vijana ambao wanalima ambao hawakuwa wanajua habari ya bima ya kilimo walikuja pale tukawapatia huduma.
Kwa uzoefu tu, ni watu wa aina gani ambao wanakuja haswa kupata bima?
Namba moja niseme tu kabisa jibu lako kwamba elimu ya bima Tanzania bado iko chini sana. Hata ya bima ya magari ambayo ndio kwa kiasi kikubwa inakatwa, na hapo ni kwa sababu tu serikali ina enforce, kwa maana usipokatia bima ya gari traffic itakukamata barabarani. Lakini maeneo mengine ya bima haya ambayo ni mtu mwenyewe anatakiwa usimame ukakatie bima, bado bima ya mali kwa mfano, nyumba na investments, ama bima za kilimo kwa mfano, na bima hata za maisha tu, watu bado wa mkoa wao uko chini. Lakini niseme tu kwamba kwa NIC watu wa rika zote wanakuja wanajitokeza, lakini na sisi pia tunaendelea kutoa elimu ya bima ili kuweza kuzidi kupata wateja wengine wapya ambao walikuwa hawana hiyo elimu.
Kuna umuhimu gani sana wa mtu kuwa na bima? Kwa sababu naamini kuna watu wengi labda, na hasa tukiangalia janga la moto ambalo limetokea Kariakoo, most of watu ambao tulikuwa tumewazungumza tukiwahoji, walio wengi hawajakata bima kabisa. Na unakuta mtu labda ana biashara ya milioni 20. Kuna mmoja aliniambia mtaji wake ni mdogo, anaozungumza ni mdogo, lakini milioni 20 sio ndogo, ni kubwa ambayo unaiteketeza kwa mara moja, alafu then unakuja kufikiria uanze vipi. Labda kuna umuhimu gani sana wa mtu kuwa na bima?
Nisemeje, unajua huku katika dunia ya tatu, third world, mara nyingi sana huwa tunafanikiwa mara moja. Watu walio wengi, kama nyumba ulijenga basi ulijenga hiyo moja. Mungu anawabariki kujenga mbili tatu, si wengi, ni wachache. Sasa you can imagine mtu ana nyumba moja kwa mfano, alafu haikatii bima, alafu inakuja inapata majanga, inaungua, inakwenda chini tena, inarudi tena kwenye kupanga. Na nikwambie tu, nyumba kwa mfano ya thamani ya milioni 100, unajua bima yake ni kiasi gani kwa mwaka? 177,000 VAT inclusive.
177 tu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na uelewa, hii 177,000 mtu anaitumia ndani ya miezi miwili kwa vitu vya ajabu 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 tu, lakini angeweza kulipia bima na akaishi comfortably kwamba ikitokea majanga NIC ipo itamcover. Ndugu zetu wa Kariakoo pale juzi, tumekuwa na mara nyingi sisi kuwapelekea elimu ya bima mara nyingi sana, lakini kama nilivyosema, wengi hawakuwa hata kuamini kwamba kuna siku Kariakoo itaungua. Hata mimi binafsi kwa kweli nikiangalia jinsi ilivyojengwa, ni zege tupu ile jengo, halina mbao mbao, sikuamini kama kuna siku itaungua. Lakini unaweza kaona sasa jinsi gani ambavyo majanga yanatokea na watu wanalia pale. Watu wana mitaji ya milioni 50, wana mitaji ya milioni 20. Biashara ambazo wangekatia insurance hata 300,000 400,000 isizidi sometimes. Leo hii mtu angekatia insurance zake pale, asingekuwa analia, angekuwa tunajaza documentation, anakuja NIC tunamrefund, tunamrudishia biashara yake ilipokuwa pale awali. Lakini sasa imeshapotea moja kwa moja, ndio ni kulia tu. Lakini labda sasa tuchukue mafunzo kupitia Kariakoo. Niwatake Watanzania kwa ujumla kokote waliko katika masoko yote, na ikumbuke masoko yote yanamilikiwa na serikali na NIC shirika la bima la serikali, tuko tayari kuwakava. Tumekwenda tumeshatembelea maeneo yote, lakini bado mwamko ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa tunaona mwamko umekuwa ni mkubwa, wengi wanakuja. Toka moto umetokea Kariakoo tunapigiwa simu kwenye masoko mbalimbali, wafanya biashara mbalimbali kwenda ku evaluate biashara zao, lakini pia tuwakatie insurance. Tunafanya hivyo. Wenye nyumba pia nao wamekuwa wakija wengi sana wiki mbili hizi. Lakini tunataka Tanzania wengi wajitokeze kwa wingi sana, waje au watupigie simu kupitia namba zetu za call center, tutawatembelea. Ikumbukwe shirika la bima la taifa lina mtandao mkubwa. Tuna ofisi nchi nzima katika kila mkoa, bara na visiwani.
Ni sifa gani anatakiwa awe nazo mtu ambaye anatakiwa kuja kukata bima?
Moja hapa anatakiwa kuwa na documentation zake tu, kama ni za nyumba ziko papers ambazo zinaonyesha umiliki wako wa ile nyumba. Lakini pili, kabla hujakatia bima ya nyumba yako, unapewa elimu ya kutosha kabisa ya kukufanya wewe uweze kufanya maamuzi sahihi ya kukata insurance.
Kwenye upande wa biashara, labda mtu awe na biashara, yaani kuna mtu unajua anafikiria kwamba ili nije nikate bima natakiwa niwe na mshahara, amini na mtaji wa kiasi fulani ili nije nikatie bima.
Mtaji. Sijui nisemeje. Inawezekana kuna mtu mtaji wake wa milioni 5 kwake ndio mkubwa kuliko inaweza, yani hana uwezo tena wa kupata ukipotea. Lakini mwingine na mtaji wake wa milioni 200, 300, naye pia ndio size yake hivyo. Yaani kila mtu anachukua uzito wa mtaji wake kwa namna ambavyo ameusotea na kuufikia, ndio uwezo wake ule. Kwa sisi haijalishi as long as ni biashara ambayo unaithamini na unajua kabisa once ikipotea hii kwa moto au kwa lolote lile nimekwisha. Njoo tutakaa, tutakupatia elimu na tutakwambia wewe kwa kiwango utainsure biashara yako.
Hapa mnakata bima aina ngapi?
Bima ina zote. Sisi ndio shirika pekee la bima ambalo tunafanya bima zote hapa nchini.
Kwenye upande wa afya ikoje?
Bima za afya tulikuwa nazo mpaka mwaka jana juzi tulisitisha kwa sababu tayari tuna taasisi ya umma ambayo inafanya biashara hiyo, NHIF. Lakini kabla NHIF haijakuwepo tulikuwa tuna offer hizo services kama NIC. Tumeona vilio vilivyokuwa vingi pale Kariakoo. Vilio vyote vile ni vya Watanzania ndugu zetu ambao hawakuwa wamekatia bima biashara zao. Kwa sababu wamekuwa wakifanya biashara kwa muda mwingi. Kuna watu pale wana miaka 15 ya biashara. Kuna watu pale wana miaka 20, wengine wana 3, wana 5, hawajakutana na janga ambalo wamekutana nalo. Kwa hiyo ni wasisitize tu Watanzania kwamba bima ni huduma muhimu sana katika maisha yao. Ni huduma muhimu sana kwa sababu pale ambapo mtaji wako unakwenda kuvamiwa, unakwenda kuharibiwa, whether na janga la moto ama wizi ama chochote kile, basi at least unakuwa na uhakika kwamba ninayo backup plan yangu, kwamba bima itakuja itani refund, nitaendelea vile vile kuendelea kwenda mbele. Otherwise usipokatia bima tutabakia kulia kila siku, na wanasema majuto ni mjukuu. Tuliwafikia, tukawapa elimu ya bima, wakasema tutakuja and hawakuja. Wanajuta, wanalia sasa hivi. Lakini tusisubiri mpaka tulie. Tunakaribisha Watanzania waje NIC wakate bima, whether hapa makao makuu ama katika mabranch yetu kokote kule aliko nchini.
Hakuna kazi ambayo huwa haina changamoto. Pengine ni changamoto gani ambazo Ya sana kwenye kazi yenu ya bima.
Changamoto pekee kubwa ni uelewa. Basi ni uelewa. Lakini kama sasa kwamba baada ya tu moto Kariakoo kutokea, na ni bahati mbaya sana kutokea kwa ule moto, lakini tayari kuna Watanzania ambao ni wafanya biashara kwenye masoko kwingineko, wao wenyewe wameweza kukimbilia kwenda katika makampuni ya mbalimbali ya bima including ikiwa NIC, kwenda kujaribu kuzilinda biashara zao kwa kuzikatia bima. Kwa hiyo changamoto kubwa ni moja tu, ni uelewa. Na sisi kazi yetu ni kubwa moja, kuwaelimisha. Kwa hiyo tunapoelimisha wao Watanzania na wakaipata ile elimu, ndio yule Mtanzania anageuka kuwa mteja wetu wa NIC, na sisi tunazidi kupata yale malengo na target zetu ambazo tumewekewa kila mwaka na serikali. Tumejipanga, mojawapo ndio kama hizo kushiriki hizo exhibitions kama Sabasaba, kwa sababu pale unakutana na wafanya biashara na waajiri karibu wote nchini wako pale, ambao wanamiliki watu ambao ndio watu tunawataka watufikie. Hilo ni mojawapo. Lakini pili, kama hivi ambavyo mmekuja, tunatumia vyombo vya habari ambako tunatambua once mkienda kuproduce hii kazi yenu, basi ujumbe wetu utawafikia hao Watanzania. Lakini as I said pia kwamba tuna ofisi nchi nzima, wako vijana huko mikoani, halmashauri wanazunguka kama tunavyofanya sasa hivi na wewe, kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania, lakini pili kutoa elimu ya umuhimu wa bima kwao. Kwa hiyo toka mwaka 63 tulikuwa tunafanya hiyo kazi tukiwa peke yetu kabla ya private sector haijakuja, na sasa tukiwa tuko nao pia wenzetu wa private sector. Naam.
Watu wa kule interior kabisa ambao wako vijijini kabisa ambao hawaelewi, wao mmepanga kuwafikiaje?
Na ndio maana kuna hivi vyombo vya habari. Naamini hii TV yenu inafika sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo once ikifika kule, taarifa pia inakuwa imeshafika kwao. Tunatumia vyombo vya habari ambavyo ni zile mainstream media ambayo tuna uhakika uwezo wake kufika sehemu mbalimbali nchini ni mkubwa. Kwa hiyo tuna hakika kupitia hivi vyombo vya media tunawafikia Watanzania. Neno la mwisho kabisa, mimi ni watake Watanzania wasisubiri majanga mpaka yawafike ndio waanze kujiuliza bima ni nini. Waje leo, whether wana pesa za kukatia bima ama hawana, waje, bado tutatoa muda wetu wa kuwapatia elimu ambayo itawasaidia kufanya maamuzi ya kukatia bima maisha yao ama mali zao.